Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Mchezaji wa zamani wa Yanga Thabani Scara KAMUSOKO amewanyamazisha mashabiki wa timu yake ya zamani baada ya kuifungia timu yake ya Zesco goli la kusawazisha na kufanya matokeo kuwa 1-1 katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Jacob Mbuya ana taarifa kamili.
Moja, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Zesco wa kwanza kabisa umefanyika hapa katika uwanja wa Taifa, mchezo huo ukiisha kwa sare ya bao 1-1. Pili, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutana, vuta ni kuvute, lakini cha kushangaza zaidi, mashabiki wachache wa Simba waliojitokeza wameonekana kama wamekubali matokeo na wameteka mchezo baada ya kumalizika sare ya bao 1-1.
Zesco! Zesco! Zesco!
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Wa Simba Sports Club.
Kwenye mechi ya Yanga unatafuta nini?
Nimefurahi sana jamaa kugongwa, wamebebwa. Nimefurahi sana kupigwa sana jamaa.
Mechi ya Yanga leo kikweli ndoa haikosi mshenga. Na sisi ndio washenga wenyewe tumekuja kushuhudia siku ya leo. Kwa hiyo leo tuna furaha, mtatu tutaishi kwa amani.
Tatu, mashabiki hao wengi wa Yanga wanaamini kwamba mchezo unaenda kuumalizia ugenini, ndio kawaida yao.
Ni kawaida, ni mambo ya mpira inatokea.
Umeyapokeaje matokeo haya?
Kiukweli ameniumiza. Yaani kiuhalisia kwamba yanaumiza kwa sababu ukiangalia kwamba tulikuwa tumeshashinda tangu mwanzo. Yaani bora hata ili goli ambalo wamesawazisha ingekuwa tangu mwanzo, lakini wakuja kurudisha goli dakika ya mwisho, kweli inauma, sio siri, inauma. Lakini ni makosa tu madogo madogo ambayo yapo kwenye timu, lakini mwalimu akilifanyia kazi bado tuna timu nzuri.
Nne, twende tukawasikilize makocha wa pande zote mbili. Sare hii inaleta picha gani kwa kila timu?
Vizuri sana. Okay? Bon, problem ni ile wakati tunaingiza goli iko sawa vile psikolojia nani mkichwa mchezaji ulie niendelee sasa kuendelea kushambulia niingize ya pili, ndio wanakuwa wanarudia wanarudia wanarudia, na wakati mnarudia mnawapatia sasa nao possibility ya kuwa na ile possession.
So that it will be a very entertaining game. Both teams played quality football.
Leo ni siku ya vinjunga, kula pesi malizia na belo, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa mashabiki wa Yanga, lakini bado wana nafasi katika mchezo wa marudiano utakaofanyika Zambia. Kuna watu wananiuliza hapa, saizi yako Yanga mtanijibu, lakini hizi ni levels. Mimi ni Jacob Mbuya wa Clouds TV.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo. Na Yanga katika mchezo wa marudiano wanahitaji kushinda, lakini sare kuanzia 2 kwenda juu ili waweze kuingia katika hatua ya makundi. Na ni mchezo ambao ulikuwa umekutanisha Thabani KAMUSOKO, mchezaji wa zamani wa Yanga, na kocha George Lwandamina wa Zesco ambaye alikuwa anaifundisha Yanga miaka iliyopita. Lakini kesho pia katika uwanja wa Chamazi kutakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wenyeji Azam watakuwa dimbani dhidi ya timu ya Triangle United ya Zimbabwe, na kule visiwani Zanzibar Malindi watakuwa dimbani dhidi ya timu ya Al Masry. Kwa hiyo tuwaombee timu zetu hizi ziweze kufanya vizuri katika michezo yao, na hasa Azam wakishinda wanaingia katika hatua ya makundi ambayo pia itatuweka katika ramani nzuri timu za Tanzania katika viwango vya CAF. Kila laheri Azam FC hapo kesho, kila laheri Malindi katika mchezo wenu. Lakini tuiangalie ligi kuu ya soka ya England ambapo leo imeendelea na michezo kadhaa imepigwa. Liverpool wamewafunga Newcastle United mabao 3-1, wakati Brighton na Burnley wakitoka sare ya bao 1-1. Manchester United wameifunga Leicester City bao 1-0 na Sheffield United wakitandikwa bao 1-0 na Southampton wakiwa nyumbani kwao. Tottenham Hotspur dhidi ya Crystal Palace, Spurs wanashinda mabao 4-0 na Wolverhampton hawa leo wamepokea hamsa kutoka kwa Chelsea, wamefunga mabao 5-2. Mchezo unaendelea hivi sasa ni kati ya Norwich City dhidi ya Manchester City na Norwich City wako mbele kwa bao 1-0. Tuangalie nini ambacho kitatokea katika mchezo huu dhidi ya timu ambayo imepanda daraja dhidi ya mabingwa watetezi wa EPL, na waliopanda daraja wako mbele kwa bao 1-0. Tutaangalia mwisho wa siku mechi itaishaje. Mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuwa nasi na usiku mwema.